Ujue yu mpaka kuweka hizi rangi ni sio kwamba nani, hichi kichwa ni kibovu. Hichi kichwa sasa, hichi kichwa ndo kilichosema Simba mwenzetu anacheza mpira wa kiume, wakamkimbia huyu. Aliyosema Simba wanacheza mpira wa kiume wao wa kike, Akilimali wakamkimbia. Akilimali huyo huyo alisema zile goli mbili hatukuzitaka, tulomfunga Kibu mkandaji aliwakanda. Jina la mkandaji la Kibu ndo walimpao wao Ally Kamwe. Walisema watatukanda, alafu tukawakanda. Ule Akilimali ndio aliosema kwamba hizo mechi hatuzitaki na klipu zipo, hii mechi hatukuitaka, ndio maana Simba kashinda. Ndo pale ikazaliwa ile ngedere, sio kwamba hataki chai, pakuipata ndo mtihani. Birika atapata wapi? Sufuria atapata wapi? Mkaa wapi? Kibiriti, sukari, anaenda kula mihindi mibichi. Ndo tuliipata pale kwa huyo Akilimali. Kwa hiyo ukimzungukia Akilimali, ile ya wenye waliokuwa na akili wawili, yule ni mmoja, kichwa hakipo vizuri.
Eh bwana Mzaramo, eh bwana MZARAMO, mechi ya leo tayari mmeshamfuata mtani huko kwenye fainali.
Ndo ile picha la Yanga. Hamna lolote. Tuendelee, tuongee soka.
Unamtumia salamu gani hasa?
Mtani najua hadi sasa hivi anatetemeka. Mtani anatetemeka huko alipo kwa sababu anajua Simba imefanya maboresho, lakini kabla ya Simba isiyokuwa na maboresho akiwepo na Onyango nilimkanda 2-0, amenusurika 5. Kwa hiyo ina maana zile ambazo tunazotakiwa kumpiga ndo tunakuja kumpiga mtani. Mechi ambayo tukicheza na timu ndogo kivyovyote, timu ndogo akikukamia na ikiwa kwenye pitch kama hii, hiyo mechi inakuwa ngumu sana, mechi ngumu sana. Niwashukuru Singida, ukuta wao ulivyouona, tulikuwa tunajaribu kuwafuata juu, walikuwa wanaruka mipira ya juu sana sana, alafu walikuwa wengi wanabaki, lakini tukawa kwenye chini, unaona kuna wachezaji wengine inapigwa shuti ana hiari atie utosi wake aumie ili ule mpira uondoke. Wamejitahidi kwenye kuzuia, lakini mechi ilikuwa ya kiupinzani sana sana. Kusema yule nani, mechi ya Yanga na Azam haikuwa ngumu. Mechi jana imedolola, nyewe wote mmeiona. Ukimwangalia Edward Chazi Manyama, mtoto wao kapiga pasi mkaa 5 kipindi cha kwanza na ambazo zinaleta hadhari. Ulikuwa unaona anachukua mpira baada ya kuokoa anaipiga ndani pale kwenye 18 kwa mbele. Anachukua mchezaji wa timu pinzani, lakini kwa kuwa wanaopata mipira madunduka, ikawa hamna kitu kinachofanya kwa sababu wametegemea usajili mpya. Baadaye wakaja kuona kwamba hata Musonda kumbe ni dunduka, ilikuwa msaada kwa Mayele tu. Baada ya kuingia Aziz Ki na Msiza ndo ukaona zile nafasi, na wao walikuwa wanawasogezea tu mipira ili waamue cha kutokea kitokee.
Wanasema wamempiga mbabe wenu ambaye aliwasumbua msimu uliopita na wametangulia fainali na mmejipeleka.
Wamelala.
Walikuwa wanasema, wewe una maoni gani juu ya hilo?
Sasa kuna mawili, ukisema wamempiga mbabe wetu wakati sisi yeye huyo anayojinadi nimempiga 2, ni almanusura akatoka kuni, nilitaka nimpige 5. Huyo huyo anayosema yeye mbabe klabu bingwa alitoka akaenda shirikisho, klabu bingwa akashindwa. Ni huyo huyo ni dhaifu, na sasa hivi udhaifu umezidi. Udhaifu umezidi. Jana umeona magoli ya wazi, Azam nyuma alikuwa hana ukuta wowote, alikuwa hachezi mpira kama mechi anayohitaji. Umeona? Umewaona Singida hapa wamepambana sana, wamepambana sana. Hawa unajua watoto wao Kwa hiyo wamekuja wamepambana sana, lakini mwisho wa siku tumeshinda. Kwa hiyo walikuwa wanaombea kwenye zile penati Simba atoke ili awe na ahueni. Lakini sasa hivi watakapokuwa wanakaa wanaambia na wenyewe kwa wenyewe, hii shughuli shamba tana na mvua wali, sasa tutegemee watu watakula wima. Kwa hiyo ina maana Simba hawezi kulikosa kombe na kuchukua kombe mikononi mwetu kwa Simba hii, basi hiyo kwao kiroja. Simba ina wachezaji wazuri, mchezaji mmoja mmoja ni mzuri, kwa hiyo kutakuwa na mpira wa ufundi, najua tu watakuja kucheza mkokonoko, lakini mwisho wa yote tutawafunga tu.
Ally Salim, baada ya msimu uliopita watu walimsema sana kwamba Simba wakifika matuta wanakuwa hawapo kwenye mikono salama, lakini leo amewadhihirishia watu kwamba anaweza. Ally Salim unamzungumziaje?
Uongozi umefanya jambo zuri. Unajua kipa anafunzwa na kocha wa makipa. Kocha wa makipa ni mzuri, ana profaili kubwa sana sana. Kwa hiyo ukimwangalia Ally Salim amemjenga, wamemuonyesha makosa aliyokuwa anafanya, clip zipo, wamempa clip, huyu alifanya kosa hili hili, lakini huku alifanya hichi hichi hichi. Kwa hiyo wamempa, amewajenga kama unavyomuona mazoezini, clip mnazo nyinyi. Unamuona anavyofanya vitu ambavyo hakuna kwenye timu yoyote vinavyofanywa. Ni kocha mwenyewe, ana vifaa vyake vya kufanya training. Ina maana Kapata kocha mzuri, kwa hiyo Ally Salim atarudi kwenye ubora wake, lakini Aishi Manula nayo ndo anakuja kurecover ili aweze kurudi milingoni. Kuwe na changamoto kati ya Ally Salim na yule, lakini dogo Feruzi nayo yupo kwenye kujichufua vizuri kabisa, na Hussein Abeli tumemuongezea nguvu waje kupambana pale.
Miquissone alisemwa kwamba ameshindwa kukliki, lakini leo ameonyesha kwamba bado anaendelea kuimarika zaidi kwenye mpira akiwa na wenzake kwenye kikosi cha Simba. Luis Jose Miquissone kwenye fainali, unadhani Yanga watarajia kukutana na Miquissone wa aina gani?
Unajua ya Simba hii hata angekuwa kocha nani sasa hivi kocha mwenyewe ana wasiwasi. Anavyoangalia ni mpange Miquissone, anaona kama napata hasara kumwacha labda Onana nje, lakini nikimpanga Onana alivyomtia Miquissone, unaona kitu alichomuofa, umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia Saido nayo ni mzuri, Kibu lakini unamuona nguvu kazidisha, utimamu, lakini anaweza kudribble mpira, kukimbia kwa kasi, lakini anapiga mashuti. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi Simba leo tumemuona Moses Phiri Jenerali nalo ameonyesha kitu ambayo mashabiki wengi walikuwa wanapiga kelele, wana pressure, wanafanyiwa pressure na watu wa Yanga wakawa wanaingia kwenye pressure, lakini kila mchezaji wa Simba sasa hivi pale anatakiwa ajitume kwa aina yake, ila hali tu agombee namba. Kocha hadi sasa hivi na hakika kabisa kikosi cha kwanza hana, kwa hiyo yupo bado anajiangalia nani na nani naweza kuwa ndio kikosi changu cha kwanza. Lakini wana Simba tumesema kwamba kila mchezaji awe bora, kila mchezaji awe bora, na hii ndio timu tuloitaka. Viongozi wetu wametusajilia, basi tunapenda tushukuru hilo, lakini niwape hongera wana Simba wote. Kuna baadhi wasiosafiri, ndugu yangu Haji Pesa, rais wa Spare Temeke, lakini bila kumsahau Jabu Hamisi Engineer, Mau Kigamboni, wote walohakikisha kwamba wanaiombea dua Simba ifanye vizuri, bila kumsahau ndugu yangu alikuja Simba Day Salimu Abdalla Mahana, amerudi zake Omani, naamini sasa hivi kuona Simba hivi amefurahi.
Bwana, shukrani sana mzee.
Asante sana.